Hai maandaki hao.
Sasa unapitaje?
Kudondoka hapo ndio
Hapa unaenda hata kwako pa kupita hamna.
Hapa unakimbia mwenyewe.
Nani? Hapa unakatiza.
Walikuwa angalau afadhali. Sasa hivi huwezi kupita.
Sasa hivi huwezi katiza.
Lakini pakitengenezwa utapata huduma. Unalazimika uzunguke. Sisi tunazunguka kule. Sasa kule wakiziba tunapita.
Wananchi, ndugu wananchi, tuendelee kushuka chini ili mazingira yote yarekodiwe.
Kwa mtu yote.
Hii yote ni barabara mheshimiwa.
Na mnaiona?
Yote hii ni barabara.
Twende naiona.
Sio kafikiri tuko Mkinga. Hapa ni Dar es Salaam.
Naam. Kwa hiyo nini mnataka kuiambia serikali?
Serikali sisi kama inatuona wananchi wake, barabara imegeuka imekuwa msitu kwa sababu mteremko wa maji ni mkali sana, na wananchi wengi kama unavyojua maisha ya Kitanzania, wananchi wengi ni wa kawaida. Kwa hiyo nguvu zetu pia sidhani kama zitatosha. Sidhani kama zitatosha kuweka sawa hii barabara, ila tunataka tuitafutie tu mwelekeo wake ubaki.
Na mheshimiwa, Nini unaweza kushauri serikali au nini unaweza kuiambia cha kufanya katika barabara yetu hii ya mtaa huu wa Wastaarabu?
Naam. Ni kweli kutokana na hii mtaani kwetu hapa sisi hatuna la kusema sana kutokana na serikali yenyewe inafahamu na viongozi wa serikali pia baadhi yao wanafahamu kama wajumbe, wenyekiti na serikali za mitaa. Yaani kwa kufikiwa sisi huku kupata huduma ya barabara kutokana na serikali sidhani kama inawezekana, zaidi ya kujitolea sisi wenyewe wananchi kama inawezekana. Lakini kama kuna huruma serikali inaweza katuona pia wananchi wake kusaidia juu ya hili swala la barabara, kwa sababu kuna vifo, kuna uzazi, kuna walemavu na watu wazee, yani watu wengi wasiojiweza, na hata kama wazima wengi wanahitaji barabara. Umuhimu wa barabara ni maendeleo.
Asante.
Maendeleo. Hata nchi yenyewe kama haina barabara basi nchi haiwezi kuwa wala mji. Kwa hiyo kwa kiasi kwamba barabara kwetu ni muhimu sana.
Asante.
Tuko wakazi wengi sana, ziko nyumba zaidi ya maelfu ya nyumba, na ni wakazi tuko wengi sana, kuna watoto, kuna watu wazima na kila lika iko hapa ambayo inahitaji barabara. Wanafunzi pia. Kwa ndio hivyo.
Basi tunashukuru sana. Hii ni channel ya Saadat TV Online. Na tunaongea na wananchi wa mtaa wa Wastaarabu ni Salasala au mtaa wa Golani kwa sehemu ya pili. Na changamoto yao ni kama unavyoona ni jambo la barabara, na serikali za mitaa ipo. Serikali za mitaa nadhani haina pesa, ila serikali za mitaa wanategemea ngazi kutoka juu zaidi. Kwa tunaomba serikali iweze kuliangalia jambo kwa undani zaidi, sababu hawa ni wananchi wenu na kura zao huwa mnazipitia, mnachukua kura zao na hao kura wanatoa bila uoga. Tunakuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wako tunajua wewe ni shupavu, viongozi wako pia tunaamini kuwa ni shupavu vile vile katika ufanyaji kazi. Tunaomba mheshimiwa basi wasitize au waelekeze ndugu zetu hawa viongozi wetu katika majukumu ya kujenga taifa. Ni mimi Mbaraka Hassan kutoka Saadat TV Online. Asante.